Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp. Ya kushoto kwangu hapa niko na mwanachama, niko na shabiki, lakini pia niko na mtu mwenye Pacome yake kichwani. Ninavyoongea hivyo namaanisha kwamba bado ile Pacome Day inaendelea mpaka leo. Kwa sababu gani? Sisi Watanzania wa Afrika, asili yetu kuwa na nywele nyeusi, bado una nywele nyeupe kwa mbali, sijui rangi ya udongo ile, sijui rangi gani ile kwa mbali. Kwanza hongera kwanza, nimeona bwana umeshinda ile Pacome Day, umeshinda bwana 100,000 kutoka sehemu bwana.
Yaani wenyewe Pacome, si kwa nini nimechelewa. Imetupa vitu vingi, imetupa ubalozi, imetupa ushindi, lakini pia DM sasa hivi ni nyingi. Mimi si niko single. DM ni nyingi. Sema
Anakusikia lakini.
Mimi ndo nakwambia DM ni nyingi, mimi niko single. Sawa, yani ningekuwa na ndoa si bwana harusi mtakuja, lakini sasa hivi niko single, jimbo liko wazi. Ya, kwa hiyo tunashukuru Pacome Day watu tumewaka, na mimi sikujua kama mimi ni handsome.
Kaka, matangazo lakini ya biashara hayo.
Nakwambiaje?
Hayo matangazo lakini ya biashara.
Kaka, sikujua kama mimi
Niko single nini? Matangazo ya biashara.
Umesoma Cuba. Lakini sikujua kama Movich ni handsome boy. Sikufahamu. Lakini baada ya kupaka hii ukiangalia nimepata comment zaidi ya 5,000. Umependeza kaka. Na maana siku nyingine sipendezi. Umekuwa handsome boy, naambia poa. Kwa hiyo zamani nilikuwa sura personal, sasa hivi nimekuwa handsome boy. Lakini all in all ni katika michezo. Kwa hiyo michezo inatubadilika, inatubadilisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Tumeonekana wafanya biashara, umeona mbona kama Movich akipiga kiupakome afu tukampiga tangazo fulani, mbona kama anakuja anakataa. Kwa hiyo mambo yote ni katika kusupport michezo na lazima ubadilike badilike. Ukiwa public figure unabadilika.
Okay.
Kwa hiyo hii mimi siitoi. Nitakuwa mtu wa mwisho, labda Pacome aitoe. Au labda itokee kitu kingine ambacho sisi kama wanaharakati tulinakuja. Wanaharakati raia wema wa kuwatetea wachezaji wasiokuwa na furaha Tanzania. Nami nikiwa msemaji wao. Tunakuja na slogan mpya, lakini tunakuja na vitu vya kufanya ili kumwangalia ndugu yetu, kaka yetu, mdogo wetu Prince Dube pale Chamazi hana furaha, karudisha magari, karudisha nyumba, hatuelewi anakula nini sasa hivi, hatuelewi analala wapi, hana furaha na ile timu, kadanganywa sana miaka minne mfululizo, utapata ubingwa leo, utapata ubingwa kesho. Mwisho siku kasema bwana inatosha, enough is enough, niondoke. Sasa wakati sakata la Feisal Salum Fei Toto linatokea kwenye klabu yetu ya Yanga, waliibuka wanaharakati wengi sana wakisema mtoto aachiwe huru, hivi ambavyo umri wake mdogo atapoteza kipaji chake. Ikaenda mbali mpaka kwa Mama Samia akapelekewa kimemo. Mama kwa busara zake tukaitana Ikulu, akasema twende. Kwa hiyo nafikiri zile busara za rais wetu zingetumika hata huku kusingekuwa na mizozo, kwa sababu rais akienda kutatua mgogoro fulani haitegemei tena kuona kuna mtu anafanya mgogoro ule ule.
Ngoja kwanza. Kwani huku umesikia Prince ameshindwa kulipa hiyo hela? Maana yake huku Faisal ilikuwa issue ni ya kulipa hela.
Sasa nikwambie ndugu yangu, Prince angekuwa na uwezo au ingekuwa kwenye mkataba wa kulipa hiyo hela, watu wangekuwa wameshalipa au yeye angekuwa kashalipa. Ukiona hivyo, hizo ni maneno ya kisiasa.
Alafu isitoshe Faisal ni mchezaji wetu wa ndani. Prince yule ni mgeni yule.
Ni mgeni. Sasa ili kuhatarisha amani yetu, kuhatarisha kwa sababu Yanga hii itaenda kwenye usajili. Sisi kuna beki namba 3 kutoka Zimbabwe tunamtaka, lakini haiwezi ikawa rahisi kwa sababu ataona mbona kuna Mzimbabwe mwenzangu kule akifika nchi za Tanzania zinamng'ang'ania. Leo hii rais wetu anahangaika, yuko Nigeria huko, anahangaika kuweka mahusiano sawa. Je, anapofika Zimbabwe, rais wa Zimbabwe akasema bwana na kijana wangu kule hana furaha lakini hawataki kumwachia, unaiweka wapi taswira ya nchi yetu? Ndio maana tumejitokeza hadharani wanaharakati wa soka la michezo Tanzania kuhusiana na wachezaji ambao ni wanyonge. Prince Dube mnyonge, hana mtu wa kumsemea. Kwa hiyo tunaiomba serikali yetu, lakini kabla hatujafika huko lazima tupige kelele. Azam ni timu kubwa blaza. Azam sio maskini, yani yule Yusuf Bakhresa sio akina Popati, ni timu kubwa. Mchezaji kawasaidia miaka 4. Leo hii mnaenda kudai si dola 300,000.
Lakini hajawasaidia, wameingia mkataba ujue.
Ndio kumsaidia. Yani wewe umenipa hela, mimi nimekusaidia kufanyia kazi, nimekusaidia kumfunga Simba miaka hii miwili takribani. Azam anatembea kifua mbele kwa ajili ya kumfunga Simba kwa sababu ya Prince Dube. Kakusaidia, panga hizo hela zako basi.
Una pale namba 9, weka kibunda chako labda milioni 700, chukua mpira gongesha uone kama utaingia kwenye nyavu. Kwa mtu katoa jasho lake kaona imetosha, nikatafute changamoto sehemu nyingine. Na sijui kwa nini wanaweka uzito, wanajua labda anakuja Yanga. Sisi wala hujamsikia rais wetu, hujamsikia CEO wetu akizungumza, hujamsikia afisa habari wetu. Timu ziko nyingi. Sasa hivi kuna mashindano ya Ramadhani Cup. Anaweza kaenda KFS Security huko, anaweza kaenda Manchester United, anaweza kaenda sehemu tofauti tofauti.
Prince imefikia
kuja, so lazima kuja kwetu
kwenye Ramadhani Cup.
Sasa sisi tunazungumza kwa sababu tumeona tangia Prince Dube mchakato wake watu wako kimya, yani Insta iko kimya. Mko wapi wanaharakati wa Feisal? Makala ndefu kama Zaka za kazi alikuwa anatoa makala ndefu, kumbe anasubiria amtambulishe Feisal kwenye boti. Sasa leo hii mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu umekuwa mchungu. Ukijifunza kucheka usisahau mazoezi ya kulia, ndiyo maisha. Kwa sababu kulia na kucheka zote kelele, lakini inatofautiana. Sasa nikwambie ndugu yangu, katika masuala yote haya ya kimpira, kwa mama yetu Samia Suluhu amekuwa ni rais wa kwanza katika soka Afrika kusapoti michezo akiwa mbele. Leo hii tunashangilia Simba na Yanga kuingia robo finali ni kwa ajili ya goli la mama.
Okay.
Mama anahangaika kutafuta wawekezaji watalii waje Tanzania, nchi yenye amani. Sasa inakuwaje sasa hivi timu kutoka Chamazi iingie mgongano na mchezaji kutoka Zimbabwe? Ingekuwa ni mchezaji wa ndani Dinado, hata sisi wanaharakati tusingetoka, tungesema bwana ni mambo yetu ya ndani kwa ndani. Hata mchezaji anapokuja huwa anafanya research. Leo hii umeona Somalia, hakuna mchezaji mzuri anaenda Somalia kule. Hata baadhi ya mechi za kimataifa Somalia wanakuja kuleta Tanzania kwa sababu kule amani hakuna. Hakuna mchezaji ambaye anaweza kwenda sehemu ambayo haina amani. Na mchezaji anaangalia kwa mfano Zambia, Msumbiji wakija wanaangalia hivi tunapofika Tanzania tunapokelewaje. Huyu Chama kaleta wachezaji wengi kutoka kwao kwa sababu gani? Namna ambavyo wanaishi hapa. Leo hii Yanga na Kongo tumekuwa marafiki zaidi kwa sababu gani? Wachezaji ambao tangia kina Shishimbi wamepokelewa vizuri, wamekaa kama wafalme, wameondoka, wamekuja kina Fiston Kalala Mayele alihitaji kuondoka, umeona sisi tumemng'ang'ania. Kwa nini? Kwa sababu mchezaji kaamua kwenda kutafuta changamoto kubwa, anaenda kulipwa mshahara mzuri, tukamwambia basi fine nenda. Wameondoka kina Mayele, wamekuja kina Wakongo wengine na wanacheza vizuri. Juma Shabani Bangala waliomba barua kwamba jamani inatosha, tunatafuta amani sehemu nyingine. Tukaambia, tukainua mikono juu kwa sababu rais alishatupa mwongozo kwamba tuishi katika misingi 1 2 3. Inakuwaje sasa wewe ndugu yangu Zaka za kazi Popati Yusuf Bakhresa unapinga harakati za rais?
Kwani wamepinga?
Unamng'ang'aniaje mchezaji hana amani blaza?
Wamesema wamepokea barua, wanachotakiwa Prince kutekeleza kupeleka milioni 700.
Sasa kama milioni 700 Prince angepeleka, ina maana mpaka sasa hivi Prince karudisha kila kitu. Hiyo milioni 700 ni siasa, ionekane wewe mtu kakaa miaka 4 umlipe milioni 700 sina ngapi, ni jambo ambalo ni la kitoto na alipo.
Lakini si mkataba kaka.
Mkataba hakuna alouona mkataba. Ila mimi naamini kama kwenye mkataba ungekuwa una kipengele hicho, Prince Dube so cheesy blaza. Mtu ngoja siku zote ukimwona
tunaambiwa Feisal ni wa bilioni, lakini akaenda kwa milioni 200.
Umeona mambo kama hayo. Kwa hiyo tusifanyane watoto. Yusuf Bakhresa wewe ni mtu mzima, wewe ni tajiri. Hizo kitu gani unaingia kwenye mgogoro unajichafua? Yaani unajua mimi najiuliza kwa nini Azam unaingia katika mgogoro ambao hauhusiani? Yaani kuna vitu vingine unasema funika kombe mwanadamu apite, unajiandaa kujisafisha. Sisi wananchi tumekuwa tukisapoti bidhaa nyingi za Azam. Sasa kuna ngoja nikwambie.
Kuna maneno mbona kama mnamtaka hivi Dube?
Sio kama tunamtaka. Sisi ni wanaharakati. Sawa, kuna watu wanaweka vidoti. Ngoja nikwambie. Wakati Yanga anaenda kucheza na Azam, lilibuka swala la Feisal kuondoka kambini, kurudisha kila kitu, akaenda kwao Zanzibar. Wakati Yanga anaenda kucheza tena na Azam, Prince Dube karudisha kila kitu, hatujui kaenda wapi. Hatujui kaenda wapi. Na sisi tuna jengo kubwa sana, tunamkaribisha. Tuna jengo kubwa sana. Kuna hostel kule, kama ana sehemu ya kulala asihangaike mtoto watu akaenda kulala kwenye maboksi huko.
Kwa nini usimshauri aende pale Msimbazi?
Msimbazi pale kuna nini? Pale watu wanabeti, wanauza vitu. Wewe unaenda kulala wapi pale? Ukienda Msimbazi sasa hivyo watu wenyewe wanalala chini pale. Wale mateja nini wanalala chini, ofisi hakuna. Ila hapa kuna ofisi, kuna ulinzi mzuri, ndani full kiyoyozi. Kama Prince Dube ana sehemu ya kulala, tunamkaribisha hapa alale mpaka swala lake likimalizika. Aende, hatujui sasa hivi yuko wapi, anakula nini. Mwisho wa siku mtu labda akajifungia ndani anakula ugali na ubuyu, mtu hana amani. Kwa nini vitu kama hivyo? Lakini yes, lakini nikwambie ndugu yangu. Tuko kwenye maandalizi ya mechi yetu.
Ukitoka mimi kama msemaji wa wanaharakati wenzangu, mashabiki wa Yanga, tutakuja na staili ya kunyoa vipara. Muache Dube huru.
Unanipa za ndani za mama, mapokezi nini haya?
Tunakwambiaje?
Kama mapokezi hivi.
Tuko katika kupiga kelele, maana hizi media zinafika sehemu nyingi na hata mama ataona naye. Na bahati nzuri juzi katika siku mbili tatu hapa zilizopita, mwenezi kakangu Paul Makonda alisema Mama Samia atatenga siku moja kusikiliza kero. Sisi kama wanaharakati na mashabiki wa Yanga, kero yetu ya kwanza kuona kuna mtu ananyanyasika Zanzibar, tutaipeleka mezani. Bwana mama, ulitukanya kwa Faisali ukatuambia bwana tuishi katika misingi hii, ila kuna mchezaji mwingine ananyanyasika, tunahitaji huruma zako. Tunaenda Ikulu, tunaandamana, tunanyoa vipara vyetu, maboksi makubwa, sisi kama wanaharakati. Kwa sababu leo hii kama mimi Movich nisianzishe hizi harakati au nisipige kelele, unafikiri Prince Dube anapigwa kelele na nani? Hebu jifikirie. Wale ambao walikuwepo mbele katika kesi ya Faisal hawapo leo, ikiwa mtu kakaa kimya. Sasa tunajiuliza, Fei alikuwa mchezaji au huyu Prince Dube alikuwa ni mwigizaji? Kwa sababu kama wote wako katika tasnia nzuri, tasnia moja, kwa nini mfanye kwa huyu na huyu muache? Tulikuwa tunategemea zile waraka wa Instagram, mama huruma yako, mama kuna kijana ananyanyasika, huku pia asaidiwe Prince Dube, na jambo ambalo tunategemea kuliona. Tusifike hatua sasa tukaanza kuonyesha makali. Wewe wananchi sisi tuna nguvu. Tukiamua Chamazi hatufiki, hatufiki. Sina kwambia Sasa sisi hatutaki kuona manyanyaso kama yale.
kama vita tena.
Mwache mtu mchezaji yule, sio lazima kuja Yanga. Na sisi hatumtaki Prince Dube. Sisi tunaye striker Joseph Guede wa robo finali kaka. Sisi yule hatuna shida naye.
Hamtaki nani?
Hatumtaki Prince, ila tunataka akae na amani. Hata akiamua leo hii aende Nachingwea United, maadam kachagua mwenyewe kuwa na amani, aende.
Na wananchi mko tayari yeye aende.
Asilimia zote. Asilimia zote. Popote, hata kama anaweza akasema bwana mimi nataka ni staff soka langu, niwe mfanya biashara Dar es Salaam, sawa. Mimi nataka niende Zanzibar kutalii, sawa, tumwache mwenyewe na mapendekezo yake. Lakini haya mambo haya yanaleta misunderstanding, tunaharibu taswira ya mechi ya mchezo wetu. Tasnia hii ya michezo Tanzania inaharibika kwa vitu ambavyo sivyo. Kwa hiyo kama wanaharakati tunakuja mbele na tutaendelea kupiga kelele. Ikishindikana, wananchi sisi tuna umoja, tukiamua jambo letu tumeamua, jamani, Chamazi full stop, hatukanyagi. Mechi zetu tutazipeleka hata Dodoma, pale ule uwanja wataenda wao, vitu vyao watanunua wao, bidhaa zao sio akina Yusuf yeye anafanya yeye ana nguvu, na sisi tunaweka mgomo baridi. Alafu sasa tuone kama zitaoza nani biashara zao zile.
Tutachezea nani gizani? Si ndio ligi anaonyesha yeye sasa.
Ache, kwani wawekezaji hawapo mzee? Wawekezaji wanakuja wengine. Mimi nakwambia serious.
Alafu ngoja kwanza, hili swala la Prince Dube mbona limekuja wakati huu tarehe 17 hapo mnakutana sasa?
Fei. Walikopo nyuma Fei ni nani? Tulikuwa tunalalamika sisi. Mtu kajitolea nyumba ya milioni 350 Zanzibar anamjengea Fei. Anampa gari. Nani huyo? Wakati Fei ana matatizo yake. Ha? Mpaka wazee wali tena wazee unajua wanaisikilizia kwa hamu. Wazee wamekaa, wazee tukamwambia wazee subirini. Tunaanza kupiga sisi kwanza vijana. Ikishindikana wazee mnatupa ruksa, wanavua vikofia, jamani tunahamia upande mwingine basi.
Okay.
Sasa tuone mwenye nguvu ni nani, lakini hatutaki kufika huko. Hilo jambo hatutaki lifike huko, lakini sasa hivi
Hili vuguvugu halihusiani chochote na mchezo wa tarehe 17.
Ila lihusiani, kipigo kiko pale pale, Prince acheze asicheze, wale si mwembe uani, kwa tumewafunga leo wala jana. Wale mwembe uani, yani tuna Pacome. Tuna Azizi si wale walikuwa wanasema striker wao hayupo tutamfunga, lakini si tumetoka kumkanda. Stephane Aziz Ki akipiga assist.
Tarehe 17 mnaendaje sasa? Mnaenda na Pacome style au mnaenda na Dube style?
Hiyo tarehe 17 natamani iwe siku ya vipara kumsupport Prince Dube. Tunaenda na vipara, itakuwa ni Dube Day. Sisi ni mashabiki wa Yanga, Hatuhusu, lakini Sasa hatuhusu, lakini ni sisi kama wanaharakati wapigania uhuru, wa kuachiwa watu uhuru, na hii ni taasisi Yanga imeanza muda mrefu.
mchezaji hawahusu ujue. mtatumia brand ya watu ujue.
Umeona hapa Kaunda? Umeona hii? Kaunda Stadium. Hapa ilikuwa kitovu cha amani, hapa ilikuwa kitovu cha baadhi ya nchi tumewasaidia kwenye uhuru. Kwa hili swala la Prince na Zimbabwe yake liko ndani ya uwezo wetu. Uwezo tunao, nia tunao na nguvu tunayo. Tutahakikisha Dube anaenda na Chilinji United. Akae kwa amani. Mara mtu yuko kwa amani. Tutahakikisha. Yes, kwa hiyo kuelekea tarehe 17 tutaenda, baada hapo tutaona. Yaani sasa hivi wakina Yusufu wanabidi wajitafakari kwamba ili jambo hili bwana tuliache tu. Bwana umeleta umeamua kuvunja mkataba, sawa sawa.
Basi maisha mema. Twende na mambo mengine. Si mbona kina Bangala walikuwa na mkataba waliomba kuvunja, umesikia sisi tuna malalamiko? Wakina Juma Shabani. So ameondoka, tumeenda kuweka mtu mwingine. Na hii ni kawaida. Unajua mimi naanza kuwa na wasiwasi na Yusuf Bakhresa. Naona kama sio tajiri naye, kama anaona kama ndugu yetu tu yule Mzalamu kutoka nani? Kutoka Simba pale Mo. Naona kwa sababu maneno mengi, oh, mimi nimeweka hela napata hasara si nini. Matajiri hawazungumzi hivyo.
Okay.
Sisi wameondoka Juma Shabani, tumechukua hela tumeenda ASEC pale, tumemchukua namba 2 Yao Yao Kouassi njoka yeye hapa. Tumeangalia pale katikati Bangalo ameondoka, mzee wa kazi chafu, tunamleta mzee wa kazi chafu, msafi, mtu wa kuweka bridge nani Pacome njoo, tumetia hela amekaa pale. Ndio matajiri jinsi walivyo. Mchezaji kama Prince Dube kakutumikia miaka 4, kaamua kuondoka, achana naye, chukua hela yako, kachukua mchezaji mwingine mweke pale, basi maisha mengine yanaendelea. Lakini sasa kuanza kumng'ang'ania, oh, yani kama una njaa vile, oh, ninge milioni 700 aondoke, hizo njaa.
Huu ujumbe umeshamfikia Zaka za kazi tayari.
Zaka za kazi, Yusuf Bakhresa, Popat, ujumbe ufike. Na tutaendelea, hatutaacha. Tutasema, tutasema, ikifika mwisho sasa tukiona hapa jamani wananchi tuungane Tanzania nzima, tutaona nani mwenye nguvu, ni wao au ni sisi. Lazima Dube aachiwe huru ndugu yangu.
Imeisha hiyo.
Nakwambiaje? Watake wasitake, kama sisi tulivyofanya busara zetu, mwisho ni waseme tu jamani, haya mwenye mia aweke mezani kama sisi kishingo upande kwamba atafanyaje 250 ileteni. Na sisi tunataka vile vile kishingo upande. Maana ukitaka kujua hii milioni 700 ni ya mchongo, muangalie Zaka za kazi alivyoita ile place na kuzungumza. Kuanzia sura tu unaona Unajua mambo kama ana furaha. Yaani anahitaji milioni 700 lakini mwenyewe kwenye sura yake unaona kabisa mnyonge kwa hapa ni uongo. Sio kuiogopa, ni uongo. Huwezi kutaka milioni 700 kwa jambo ambalo unalifahamu. Prince Dube sio milioni 700. Sawa na thamani hiyo kubwa, lakini mchezaji yoyote mwenye kujitambua hususan ya professional player, ingekuwa Tanzania kweli, wachezaji wetu wa Tanzania wangesema da kweli bwana, labda milioni 700 wanambambikia na nini, lakini professional player hawezi kuandika barua ya kukataa kuendelea kuitumikia timu yake kama kweli inatakiwa milioni 700. Hakuna. Yaani wachezaji wanaanzaga vuguvugu hata Ulaya tunaona. Akishaona bana bado miezi 6, bado mwaka mmoja, anaona kabisa hapa huu mkataba na umudu, hata nikianza vurugushani naondoka. Lakini hakuna mchezaji ambaye labda ana miaka 4 mbele, 3 mbele au 2.5 mbele, afu akaanza hizi vurugu mai. Kwa sisi tuliosoma Cuba tumeelewa, ifike mwisho Prince Dube aachiwe huru, aende anapopataka. Yusuf Bakhresa ujumbe umefika. Wananchi tunapoanzaga ni mdogo mdogo hivi hivi. Siku zinavyozidi kuwa nyingi, pressure inazidi kuwa kubwa. Mwisho wa siku aibu mtaipata nyie, na wewe ni mtu mkubwa sana, tunakutegemea, umefanya makubwa, uwekezaji wako wa Azam ni mwingi, uwekezaji wako wa kwenye masuala ya television ni mkubwa, lakini hata ile timu ni timu ambayo imetoa wachezaji wengi wazuri na wameamua. Na kwa nini inaposemekana kwamba Yanga wanamtaka mchezaji fulani ndio inakuwa ni ngumu? Kwa nini mchezaji akienda sehemu fulani inakuwa ni rahisi? Wachezaji wangapi Azam pale wameenda Simba? Umesikia kuna migogoro kama hii? Lakini ukishasikia tu bwana Yanga wanahusika inakuwa ni ngumu, leteni milioni 700, sio nini kama kwa Sure Boy, mpaka Sure Boy tunakuja kumchukua bure. Kwa nini masuala kama hayo? Mpira wa miguu, mchezaji akishaamua bwana nataka niende sehemu fulani, mwache aende, nichukua mchezaji fulani fresh. Wewe umechukua mchezaji wetu wangapi? Yaani Kibangala umemchukua mchezaji wetu. Umeona?
Bwana basi fresh, mimi nadhani ujumbe umeshafika.
Umefika na ufike vizuri, tunajiandaa kwenda kwa mama.